Hapa mbele wamependeza kweli kweli. Naomba nisikie makofi na vigelegele tena kwao. Makofi na vigelegele jamani, safi sana. Sasa nataka tuwakaribishe kwa makofi na vigelegele vingi sana patroni na matroni. Naomba wote tusimame kwa pamoja tuwapokee patron na matroni ndani ya ukumbi. Patron na matroni, tusimame, alafu nataka kuona unacheza, una enjoy, unafurahia. Ehe. Hiyo naomba nitafute wimbo mzuri, alafu naomba kwa heshima ya maharusi, naomba wazazi wa pande zote mbili na wageni waalikwa wote, njoni mbele tuje tucheze, tuweze kuenjoy kwa pamoja. Siku ya leo studio, naomba walete wageni waalikwa wote na wazazi wa pande zote mbili, njoni mbele kucheza, sio kupiga picha, kucheza. Naomba tujiandae kuruka na kucheza, lakini bwana harusi, hebu naomba tumwangalie bwana harusi jamani. Makofi na vigelegele kwa bwana harusi Mr. Chriss. Yeah. Hebu makofi na vigelegele kwa bi harusi wetu Nijaalie jamani, very beautiful. Unajua wageni waalikwa, unapoolewa na mume mrefu unakuwa huna wasiwasi. Unaweza ukawa unatembea tu na kujidai because husband is very tall, yuko hapa. Sasa wale walioolewa na waume wafupi kama sisi, kwenye utambulisho unakuwa mume wako yuko wapi? Alikuwepo hapa, sijui yuko wapi. Yeah. Sasa nataka nimkaribishe mwenyekiti aje atukaribishe rasmi, alafu afungue kwa maombi, alafu baada ya hapo nataka nimlete msanii mmoja anaitwa Amani, ataimba kidogo alafu tutaendelea. Mwenyekiti, karibu sana.
Kuwakaribisha katika sherehe yetu ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu ya ndugu yangu, rafiki yangu Chriss pamoja na Nijaalie. Lakini kabla ya kufungua,
Lakini leo ni siku ya kuenjoy na kufurahi. Kwa kuhakikisha pia unapata kinywaji ambacho unakipenda, lakini usisahau kwamba Barnaba yuko nasi, lakini pia Baraka da Prince pia yuko na sisi studio. Tuweke vizuri wakati tunaweka sawa sasa, Amani aweze kushika.
Msanii naitwa Raji Twice. Mtoto hapa hapa Mlali. Ndio. Hii nyimbo bana inaitwa Kaniroge inayoimba. Maneno maneno mimi nimezoea. Nikipata kidogo machomo kodoa. Ila anaitoa mara na shanga kwangu nyie mwajifua na nitazisaka dora kama kubwa basi la waludia. Tuanze tulije. Maneno maneno mimi nimezoea, nikipata kidogo machomo kodoa, ila anaitoa mara na shaka kwangu nyie mwajifua na nitazisaka dora kama kubwa basi la waludia. Anaitoa mara na shaka kwangu nyie mwajifua na nitazisaka dora Sana jamani.
Huyo aite sound pale. Wangapi wamefurahi sana? Barnaba, ya. Hebu nenda kampe mkono Barnaba pale. Anaweza akafanya vizuri sana bwana. Makofi jamani. Makofi. Unajua safi, unaona Baraka Da Prince pale pia. Unajua hiyo na yenyewe pia ni moja kati ya jambo zuri leo tunataka tuone vijana wetu wa Mlali wanapiga hatua, au sio? Naomba nimlete TC ya hivyo wimbo mmoja tu, alafu baada hapo tunaendelea na sherehe. TC karibu sana, na uje utupe wimbo mmoja. Vijana wetu wa Mlali hao lazima na wenyewe tuwape njia, waone na wasanii wakubwa hawa ambao tuko nao hapa, kama wenyewe wanaweza wakafanya kitu kizuri sana. TC karibu sana. Baada ya TC sasa moja kwa moja tunaanza rasmi shughuli yetu ya siku ya leo tukianza na keki. Mwambie umetoka vizuri. Mwambie umetokelezea. Mwambie oh my gosh. Very nice. Karibu sana TC, karibu sana. Baada ya huyu basi straight tunaanza na shughuli yetu. Mani Ngingo. Mani Ngingo. Hebu piga kelele kwa Mani Ngingo.
Oi, oi, DJ stop. Mlali jamani, mko poa? Wenye wivu, wenye wivu, nikiwa na wewe moyo utafai fai fai, na nifanya DJ, sina maneno mengi chapu.
Kila siku nawaza kichwani nipate mrembo kisura, awe na mapenzi ya kweli asiniache ikawa bakora, anipende mimi asije akadanganyika, na tuwe makini mjini kumebadilika, anipende mimi asije akadanganyika.
Jamani, haolewi, mtoto anaenda Italy. Mtoto anaenda Italy, unajua mkwe anatokea Italy. Hebu naomba makofi jamani kwa familia ya biharusi. Yaani, hata unajitambulisha mkwe wako anatokea wapi? Anatokea Italia. Italia. Sio kama yaani baba anapokaa Papa Benedict ndio mitaa hiyo hiyo. Italia. Sasa wewe mkwe anatokea nani? Mtwara.